Basi mtazamaji wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya, kipindi cha Storyline. Hii ni awamu ya pili ya kipindi, na mimi ndiyo yule wako Catherine Nyameino Ontita, na mgeni wangu ni mama hapa. Ananiambia ni mama, lakini nikimwangalia mimi naona ni msichana, lakini nimekubali. Priscilla Mwikamba, watoto wakubwa wazima sasa, na Mungu amemuonekania. Unajua kuna wakati unaimba wimbo na huna habari kuna ukweli kwa huo wimbo. Dada Priscilla anasema aligonjeka miaka mingi akiwa msichana, kaolewa, kagonjeka asma. Sasa juzi tu mwaka wa 2024 alikuwa mgonjwa wa kupindukia, hata akamzungumzia Mungu, akamwambia kwanza anataka kuishi, lakini mara ya pili akasema basi kama nikifa Mungu ni sawa. Basi huo ulikuwa ni uchungu. Dada Priscilla, karibu. Sasa hapa chini ninaona umejaza maboksi na machupa.
Asante.
Naniambia kwamba haya ni baadhi ya madawa ambayo ulitumia.
Ndio.
Sasa ulikuwa unayatumia ya kufanya nini? Sasa ni kifua, ni damu, ni nini hasa?
Haya madawa nilikuwa nayatumia ya mifupa, acid, nyingine za kuongeza damu.
Walikuambia damu ilienda wapi?
Hawakuniambia damu ilienda wapi, lakini walikuwa wanasema tayari damu yako iko chini, imepungua, ndio imechangia hayo magonjwa hayo, kama hayo magonjwa ya kuumwa na mifupa. Sasa hiyo ndio ilikuwa sababu kupoteza damu.
Kwa hivyo hawakuongeza damu, lakini walikupatia madawa ya kuongeza damu. Na ulipokuwa unayakunywa unasikiaje mwili wako?
Sikusikia chochote. Nilikunywa hizo dawa za kuongeza damu na sikusikia damu imeongezeka kwa sababu nilikuwa nakunywa na huku naumwa. Sasa mi nahisi tu maumivu. Damu iko tu pale pale, haiongezeki kwa sababu appetite ya kula pia hakuna. Sasa naambiwa nikule vyakula mboga, lakini nashindwa, sina appetite, nitakulaje? Namwambia daktari, mi sikatai kukula, lakini by the time nimechukua tu tonge nimeingiza kwa kinywa hivi, naona tu inatoka maji tu yenyewe. Ile kumeza nashindwa. Nikijaribu kumeza nahisi kutapika. Sasa mi nakunywa tu maziwa. Nikisikia roho inaninyonga, kwa sababu roho ilikuwa inaninyonga sana, nakunywa maziwa hivyo tu basi.
Lakini kuna wakati, hasa wakati wa 2024 ukiwa mgonjwa, ulimlaumu Mungu, ulishangaa. Umeniambia kwamba ulipoomba, uliomba kwamba Mungu usikubali nife saa hii, sababu kuna watu ambao hata wakufahamu na wameishi mpaka miaka 100 na. Lakini ulisikia kama Mungu alikuwa anakukosea? Yaani unajua kuna pahali unajiuliza, kwani nimemfanyia Mungu? Natoa zaka, toa sadaka, naenda kanisa, na wengine hapa hata wamfahamu na wanaishi. Kuna wakati ulisikia hivyo?
Nilihisi kwa sababu ilikuwa ni wakati wangu mgumu, nilikuwa na hayo maswali. Kwanza nilikuwa nasema naonanga watu hata hawajui Mungu na wako very healthy, hawaugui. Asubuhi wakilala wakiamuka kwa issue zao kabisa. Sasa nikamwambia Mungu, inakuwaje mimi nakutumikia na kuabudu na mimi ndio kuteseka kupita kiasi? Na nikiangalia hata majirani zangu hapa mtaani hawakuwatambui na ni wazima, wako wa buheri wa afya, wanafanya shughuli zao kama kawaida. Wengine hata nikiwaangalia life yao na yangu hata ingiliani hata kidogo. Niko vizuri na kwangu chakula iko tu ya kutosha kabisa, lakini sasa sikuli, maanake mimi ni mgonjwa. Na mwenzangu hata yakula chakula ambayo hata si mzuri, lakini ako na afya nzuri. Kwani Mungu, nilikuwa nimeingia kanisani niteseke tena? Nikaanza kukumbuka kuna mwaka niliacha hii kanisa mwaka mzima, nikarudi tena.
Ni nini kilikufanya ukaacha?
Maajabu tena, maswaibu ni yale yale yamerudi tena. Sasa hivi nirudi tena kuacha hii kanisa ama nifanye nini jamani?
Lakini kwa nini ulikuwa umeacha kwa huo mwaka mzima?
Huo mwaka pia nilikuwa mgonjwa.
Aha.
Nilikuwa mgonjwa, daktari akaniambia niko na TB. Nilikuwa mgonjwa sana, kohoa mbaya, kohozi akipiga hii kifua inalia kabisa, gu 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 gu. Akaniambia niko na TB. Nikaenda nikapimwa hiyo TB.
Haikupatikana. Nikapigwa picha kifua, haikupatikana ugonjwa wowote. Na daktari hiyo siku alisifu hiyo kifua kabisa, sema hii kifua hata sijawahi piga picha kifua itoke clear kama hii.
Na alikuwa tayari amekuambia una TB.
Sasa nilikuwa nishaambiwa niko na TB. Haya. Hiyo mawimbi hiyo ikapita. Ndio sasa ni hapo wakati huo sasa ndio nilipo wakati wa hizo picha kumaliza kupigwa ndio nikarudi nyuma sasa. Nikasema Siendi.
Uliamka tu siku moja ukasema siendi.
Siendi hiyo kanisa. Tena sitaki kuona watu kila siku mnakuja mkinifuatilia. Mimi nilikuja huko mwenyewe. Na walikuwa wameanza safari, Sabato ikifika wanakuja wakitoka kanisani. Dada vipi? Na nilikasirika. Nilisema mimi sitakuja, ule wakati nikitaka nitakuja mwenyewe. Nyinyi endeni mtulie. Kamaliza mwaka wangu mzima kabisa.
Biblia husomi.
Sifanyi kitu chochote, mimi tu niko shughuli zangu. Lakini nashukuru tena Sabato ikifika nilikuwa sifanyi kazi. Siendi kanisani, lakini Sabato ikifika natulia. Sifanyi kazi yoyote. Mpaka jioni ndio nafanya kazi yangu. Sasa nikaja nikasema daktari amenipima hakuniona ugonjwa, nimeambiwa niko na TB na sina TB. Kifua imepigwa picha, kifua haina ugonjwa. Ni kwa nini inauma? Kwa nini inauma? Sasa nikawa niko na hayo maswali. Lakini tena nikasema afadhali nirudi kanisani. Hii kuketi huku nje. Huku nje kuna mambo mengi nilikuwa nafanya, nashukuru Mungu niliposema leo naokoka. Nilipobatizwa tu, hata hakuna mtu aliniambia wacha. Niliviacha mwenyewe. Mpaka leo sijawahi rudia. Mungu, hiyo si ni sehemu moja nilikuwa nimepiga hatua. Mbone haya majaribu yamekuwa makali kwangu. Nikarudi kanisani sasa, ndipo niliporudi sasa. Sikuwahi kurudi nyuma tena mpaka leo. Huko katikati kunapita mawimbi tu. Napita mawimbi makali makali, lakini nakimuita Mungu anakuja. Lakini hii ya mwaka jana ilinijazia nyumba madawa tele. Tele kabisa. Sasa hiyo nayo pia nikaenda, sikusema nilikuwa nataka kurudi nyuma niache Mungu, lakini nilikuwa na maswali. Namwambia Mungu, mimi siko tayari. Hii safari sijaikubali. Naona nadhulumika. Kwa nini? Ning'ang'ane tu na watoto. Nilikataa sana. Nikaenda na hiyo kukataa, tena nyingine ikakuja. Kwa sababu
Lakini sasa ulipokuwa unaumwa ulikuwa unaenda kanisa tu?
Nilikuwa naenda, nilikuja kushindwa kuenda wiki mbili tu. Wiki mbili peke yake ndo nilienda nikasema kuanzia sasa Natulia tu, mimi napeleka tu besikili, nasikiza tu.
Na ukienda unanyamazia.
Lakini nikashindwa, naona nateseka. Nataka nilale tu nijinyoroshe. Naona nateseka. Nikamwambia mimi kuanzia sasa nahisi kuwa nimeshindwa, sitaweza kuabudu. Hasa wakawa wanakuja tu, pastor anakuja, washiriki wanakuja, wanakuja wakiomba tu pale nyumbani. Wiki mbili nilishindwa kabisa kabisa. Kabisa. Ya tatu nikachukua hatua, nikasema wacha nijaribu niende huko kanisa. Naombewa, lakini pia kuabudu ni muhimu, niende nikasikize. Haya, nikajikokote. Yaani nilikuwa mgonjwa, lakini ile kulala flat nilikataa kabisa. Sitaki. Sitaki, natoka tu nikienda nikiombewa tu. Ukiniona natembea ni mwili tu umeisha. Lakini natembea, silali flat, lakini nashinda kulia na kesha kulia, nikashindwa na zile kazi za nyumbani. Nikashindwa, nikamwambia mzee, nimeshindwa kufanya majukumu ya nyumbani. Siwezi kazi yoyote. Tafuta njia yoyote yenye tutapata mtu aweze kutusaidia kufanya kazi za nyumbani. Hapo ni mwezi wa 11, sasa shule zimefungwa. Nikachukua mtoto kutoka nyumbani, akaja akanisaidia. Nifikia nikashindwa, sina nguvu tena. Lakini sikulala fulani na sikulazwa. Nilikataa kabisa. Nilisema mimi nikitibiwa nataka nitibiwe nirudi nyumbani na hizo madawa, sitaki kulazwa. Sitaki kabisa. Basi mimi ni hospitali nyumbani, hospitali nyumbani, lakini nikaja nikasema dawa nimechoka, mdomo umekuwa hauna hamu, hauna ladha ya kukula chakula, ni uchungu. Juu na meza mkono mzima, asubuhi, mchana, jioni, usiku, lakini hamna kitu chochote.
Sasa hivyo uliacha madawa hata kabla hujapona?
Zingine niliziacha ziko hapo ambazo niliacha kabla sijapona. Si nilichoka. Nilichoka miezi mitatu, nimeingia wanne, hata wanne nilibakisha tu kidogo. Na meza nasisikia afueni, nilichoka.
Okay.
Nilichoka. Na shindano nadungwa, tembe na meza.
Okay.
Shindano, tembe.
Damu unatolewa.
Damu hakuna.
Nilichoka nikaacha.
Ukasema liwe liwalo, Mungu ataniponya.
Nikamwambia tu mzee wangu vizuri. Sasa mzee akafikia mahali akavunjika moyo.
Ehe.
Akaniambia, hapana. Hata mimi nashindwa. Mbona nang'ang'ana venye nang'ang'ana na hata husikii nafuu, mimi roho yangu imekataa. Nataka kutafuta njia nyingine.
Mhm.
Nikamuuliza, ile njia ambayo nataka kutafuta nyingine ni gani? Maanake wewe najua si mcha Mungu. Na hospitali ndio huko tumeenda, hata wewe mwenyewe umeshindwa. Ile njia nyingine ambayo ulikuwa unataka kutafuta, mimi sitakubali. Unaumia sana na kila ukipimwa huonekani ugonjwa. Sasa mimi nikufanyeje? Nikamwambia tulia. Si mimi ndio naugua? Ewe tulia tu. Si wewe umeshindwa? Basi tumwachie Mungu. Wewe kubali matokeo. Chochote chenye kitatokea, kubali. Umesikia? Sasa kwa sababu ni mlevi, anatoka anaenda na kunywa tembo. Akirudi anakuja anaongea anashikitika, anaongea nashikitika. Kamwambia kubali matokeo. Chochote tu. Mimi najikabidhi kwa Mungu. Sasa mimi sijui Mungu ataamua lipi.
Mm.
Mimi mwenyewe pia na mimi nimechoka. Sasa na mimi pia nitakubali matokeo, lakini nitakubali kwa uchungu. Mimi sijaridhika. Sijaridhika, mimi sitaki kukufa saa hii.
Eh.
Mimi naongea tu, sitaki kukufa saa hii. Mbone najifananisha, mbone wazee wako ambao hawamchi Mungu, wao wako tu.
Mm.
Lakini mimi hapana. Narudi tena, lakini Mungu, kama hii ni safari na kuomba Yesu atakapopasua mawingu asiniache.
Mm.
Asiniache kabisa. Anifute tu hayo machozi, makovu yote, hilo tu ndio ombi langu. Basi na hivyo ndio nikawa nimemaliza, sikuomba tena mpaka ule wakati nilipokuwa sasa nasikia maumivu yamenihisi. Karudia sala zangu za kawaida mpaka leo.
Yaani ulifika pahali ukaenda kimya.
Siombi. Siombi lakini naombewa.
Aha.
Mimi mwenyewe sijiombei. Nimeshindwa lakini naombewa. Hakukosi watu kuja. Kama si washiriki ni pasta, ni lazima. Na kama hawatakuja mimi natoka.
Unaenda kuwatafuta.
Nawafuata. Nawafuata. Niombeeni tu, niombeeni tu. Bado machungu ni makali. Dawa zimenishinda, simezi. Niombeeni tu. Lakini mwenyewe siombi. Asubuhi, mchana, jioni mimi nalala tu nakisikiza maumivu, siombi tena. Nimeacha kabisa.
Ulisoma hata Biblia wakati huo?
Sikusoma. Sikusoma kabisa.
Hata fungu kuna lile liliingia kwa.
Sikusoma. Hata moja halikuja.
Alikuja, yalipotea kabisa.
Zilipotea zote. Halikuja kabisa.
Aha.
Halikuja.
Ulikuwa kwa uchungu.
Ni tu pasta kama amekuja akiomba toe kifungu asome basi. Lakini mimi sikukumbuka Biblia, sikukumbuka hata kujiombea, nilikuja nikashindwa. Siombi tu, msukumo wangu mimi ni kuombewa.
Mm.
Ni kuombewa. Sasa nikiombewa nasikiza maombi tu afanye kazi. Nasikiza tu anything can happen. Either nipone, hiyo tu ndio ilikuwa mawili yake moja lazima lifanyike.
Lakini uliamini.
Lakini nikasema urongo. Mimi nilitolewa mbali.
Mm.
Nilitolewa mbali sana.
Na sasa kwa wakati huo yenyewe unaweza kuwa unamshuku Mungu. Unasema sasa yenyewe huyu Mungu na namwamini na hivyo hivyo ndio Ayubu alifanyiwa, lakini alikaa pale ndani tu. Wewe hukufikiria hiyo njia nyingine mzee alikuwa anasema?
Sikufikiria kabisa hata leo. Sikufikiria. Na kitu ilinisukuma nisifikirie hiyo njia ya mzee, nilikuwa huko. Tayari nilikuwa kule kwenye alikuwa anataka kunipeleka, tulikuwa na yeye. Yeye ni shahidi kabisa. Hiyo siku tulishinda kwa muganga, tukashinda na nilitoka hali mbaya ajabu. Hata kutoka katoka moja kwa moja hospitali. Kutoka kwa muganga kuingia hospitali. Tulikuwa tu na yeye.
Hivyo haikukusaidia?
Haikunisaidia. Sasa ndio nikasema kule mahali umelenga na kujua ni huko huko kwenye tulikuwa.
Eh. Eh.
Sasa kitu yoyote yenye inashindanga mwanadamu tunaiachilia, tunaipeleka kwa Mungu.
Mm.
Tumeng'ang'ana uwezo wetu, tumeshindwa.
Mm. Mm.
Sasa venye tumeshindwa, tumpe Mungu nafasi.
Mm.
Na kumpa Mungu nafasi ni kukubali matokeo.
Mhm.
Usiwe na ile lazima guarantee lazima upone. Hapana. Sisi ni wanadamu, kufa tutakufa. Kuna safari za kuenda na kuna mapigo yanakuja ya kukupeleka kwa hatua nyingine, lakini huwezi jua.
Huwezi pelekwa kiwango kingine kabla hujapitia mateso.
Mm.
Ni lazima ufinywe kabisa. Pengine pale ukitoka kuna hatua ama kuna jambo fulani lolote ungeweza kulifanya.
Mm.
Lakini sasa paka upitie mateso.
Mm.
Huwezi jua. Ukitoka pale ndio utaelewa, he, Mungu hapa alinipiga kwa sababu ya hii na hii. Sasa unapata kuelewa.
Mm.
Ukifufuka hapo unapata kuelewa, pale ilifanyika hivyo, ilikuwa malengo na makusudi nifanyike hivi.
Amen.
Kwanza nashukuru mwaka jana nimeteseka sana, kuingia tu Januari kwangu kulikuwa na mibaraka mikubwa ajabu ambayo sikuwa nimetarajia.
Mm.
Hivi venye naongea tu hivi kuna mabadiliko makubwa sana ambayo sikuwa natarajia.
Mhm.
Na hiyo mzee wangu alisema hii ni surprise, juu ungekufa singefanya hivi. Sasa si unaona kuteseka kwangu tena upande mwingine kumetoa kufarijiwa.
Eh. Sasa yale maumivu yalienda kivipi? Pole pole ama uliamka siku moja hivi?
Maumivu ilienda tayari tu, ilianza kuteremuka, si ni mifupa ilikuwa inanikula, ikagandia huku chini huku kwa nyayo huku kwa wayo huku.
Eh. Aha.
Sasa kule kwa wayo kule ilimaliza wiki mbili mzima, huku kwengine kote kumenyamaza, asidi imenyamaza, mifupa mingine yote imetulia, kwa sababu hili bega pia hapa ndani ilikuwa inaniuma sana, ndani ya bega na kuanzia hapa huku kwa kiuno kuteremuka chini. Sasa kule kwa wayo kule zikabaki huko. Sasa pasta akikuja namwambia maumivu imeshuka, lakini imebaki kwa wayo. Wayo zinaniuma sana. Wayo zikaniuma wiki mbili. Hizo wiki mbili hizo zilipoisha hizo wiki mbili, shtukia sasa kila mahali kumetulia.
Kwa hivyo ulianza kuwa na matumaini.
Mifupa.
Ulipoona sasa bega limepona, huku kumepona.
Nilianza kuwa sasa inaenda step by step. Imeanza hapa, ilitoka hapa ikaingia hapa. Huku kumenyamaza.
Lakini ulianza kuomba wakati huu ama
Nilianza. Si nimepata matumaini.
ama bado? Eh.
Wajua kadri maumivu inapunguza ndio unapata nguvu.
Eh.
Sasa maumivu yalikuwa yameanza kupungua makali.
Mm.
Sasa namuita Mungu pia mimi. Niko na hiyo nafasi ya kumuita Mungu, kutoa shukurani kwa ile hatua naendelea kupiga.
Mm. Ukarudi kanisani.
Nikarudi kanisani tena, nilirudi haraka sana. Wiki mbili tu ndizo nilishindwa kabisa.
Aha. Aha.
Lakini baada ya hizo wiki mbili nikarudi, mpaka leo sijawahi kosa.
Mm.
Hii Disemba nimepiga yote na hii Januari mpaka sasa sijawahi kosa kanisa, kwa sababu maumivu yote yameisha.
Amen. Mm.
Chakula sasa nakula vizuri ile ambayo napenda.
Mm.
Kabisa. Mishipa, si unaona mishipa, hakuna mishipa sasa hivi. Ungekuwa umeziona zote, ni kama nilikuwa nimekufa. Sasa nyama zimetoka, sasa zimebaki zile mifupa.
Aha.
Hizi mishipa zote zilikuwa unaziona zimekirosi kirosi huku kote.
Mm.
Mishipa hii ya hapa ya magoti hii ilikuwa baki kidogo tu, hii ngozi ikitoka hivi nione hii mifupa hii. Hii ngozi ingetoka tu. Mpaka msichana wangu anagonga tu. Anaambia mama, wewe unaelekea wapi lakini? Huna damu. Niende mtu wa kwanza kabisa kuniambia sina damu. Alikuwa akigonga hii mifupa hii. Inalia kabisa ngo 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 ngo. Imechomoka kabisa, imezibwa tu na hii ngozi.
Mm.
Kabisa.
Sasa huyu Mungu ni nani kwako huyu?
Huyu Mungu huku kwangu nitasema ni mkubwa kabisa, ni mkubwa, ananipigania, amenipigania tena kutoka kitambo hadi kufikia sasa. Nilikuwa nimekata tamaa, akanitoa kwa kukosa matumaini mpaka akaniingiza kwa kupata matumaini.
Mm.
Kwa hivyo mimi nasema Mungu ni mkubwa, amenitendea kabisa.
Mm.
Kama kutoka tarehe 17 mpaka wa leo sijameza dawa.
Mm.
Kwangu ni hatua nyingine kubwa sana. Si kawaida, sijazoea. Kwanza before hiyo nilikuwa mgonjwa wa kichwa. Hakuna venye nilikuwa nakosa kumeza dawa inaitwa mara moja kila siku.
Mm.
Ni lazima kichwa tu, kuuma tu, kichwa tu, ni lazima nimeze. Sasa hivi hiyo kichwa naelekea miezi 2 sijauma na kichwa, sijameza hiyo dawa, kichwa imetulia, hiyo asidi imetulia, hiyo mifupa imetulia.
Mm.
Sasa hii nakula vizuri kabisa, nikihisi njaa nakula tu chakula ile ambayo nimependa, napika nakula, nahisi nimeshiba kabisa.
Mm.
Sasa nitasema Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu.
Mm.
Lakini mpaka ufike mwisho ndio urudi tena. Utaenda kule kwa ukuta.
Ulijitegemea kiasi. Eh?
Utaenda kule kwa ukuta, utagonga huko, utarudi tena.
Eh. Eh.
Kwa hivyo si eti wewe kuwa mcha Mungu hutaugua, utateseka sana.
Mhm.
Usiseme mimi naabudu sitawahi ugua.
Utaugua ukiwa unaabudu, utaugua ukiwa huabudu. Hiyo ni lazima tujue hivyo kabisa. Lakini sasa kimbilio letu sisi wacha Mungu, tukiugua zile shida, ile mizigo ile, mtu ikabidhi kwa Mungu.
Amen.
Maana tukijaribu kung'ang'ana wenyewe tunashindwa tu. Tena haraka sana. Lakini pale tunapohisi kushindwa, sasa hapo ndo tunajiachilia. Ukijiachilia tu kusema Mungu nimeshindwa, hivyo ndo anapenda. Hapo hapo ndipo atakapoonekana.
Lazima ukubali kwamba wewe mwenyewe huna nguvu ya kujisaidia.
Lazima ukubali. Ujue tu kabisa katika mambo yote ambayo yananikumba ama natakikana ni pasipo Mungu hakuwezekani jambo. Lazima ujikubali.
Kwa hivyo sasa unamtegemea kabisa.
Kabisa, kabisa.
Ukisikia kichwa, magoti. Mwambie Mungu sasa, si tuliagana siku ile nisikufe kabla.
Bas, siendi haraka. Mimi sitaki kwenda sahi. Nimekataa.
Amen.
Manake hata mamangu mwenyewe alisema, basi Mungu, kuliko chukue huyu mtoto, nichukue mimi. Kwa sababu mimi niko hapa kwa ajili ya huyu mtoto wangu. Kama utamchukua huyu, hapa umenifanya nikae na nani? Afadhali unichukue mimi, mimi nimekuwa mtu mzima. Yeye hata bado ana watoto, bado hawajapata makazi, wanaendelea kusoma. Hii ni familia changa ambayo wako nayo. Sasa hata ukisema unamchukua huyu, hata mimi nimekosa mahali pa kukaa. Sasa afadhali huyu mwanaume watu atarudi kwao huko. Nyumba zitauzwa.
Huko Taita.
Mimi nitaenda wapi? Na mimi sasa hapo namwambia Mungu, hata umenipatia mlemavu hapa nikae na yeye, unataka niende tena mimi? Hapana, mimi hapana. Sitaki kabisa. Yani nilikuwa nasikia uchungu, hiyo kitu ilikuwa inanifanya nalia. Yani naangalia mama namhurumia, najaribu kufikiria huyu mama ataishi na nani nikifa sai?
Huwezi kumpikia.
Nani ataishi na mamangu mwenye wameridhika na mahali pale anaishi? Nikufe tu sasa, nani ataishi naye? Narudi tena naangalia watoto wangu, machozi yanamwagika. Mimi watoto wangu tu venye wananipenda hivyo, basi nimeng'ang'ana kuwafundisha. Mungu hata baki kidogo tu anitumanie pesa. Unataka niende saa hii? Mi sitaki.
Ulikataa na Mungu alisikia ombi lako
Niongezee tu. Niongezee tu siku. Niongeze tu.
na amekuongeza.
Haya.
Lakini sasa dada Priscilla, kuna wale pia, kuna mwingine mwenzako pahali sehemu fulani ya ulimwengu huu amemalizana hata na Mungu, akasema mimi ni hivyo, huyu Mungu hanipendi, hanijali, hanishughulikii, ndio mbona ni mimi napitia.
Aliniongeza, nashukuru.
Sasa basi mpe tumaini.
Mpendwa yoyote pale anaponisikiliza, tumaini la mwokovu ni kwa Mungu. Haijalishi wapitia hali gani. Kila mtu ana changamoto zake kwa huu ulimwengu. Pengine shida yangu hata inaweza kuwa kidogo kwako, mwingine akawa kuna shida kubwa hata kuniliko. Hakuna shida kubwa kwa Mungu. Tukijiachilia tu, ni ile tumkaribishe Mungu ndani ya mioyo yetu. Tukifungua tu mioyo tu hivi, tuifanye kama kitabu. Tukiifungua Mungu anaonekana. Lakini tukiifunga, kile kitabu kinakuwa kimefungwa, hakiandikiki. Kifungue tu kiwe wazi, ambapo kitabu cha mwanadamu ni moyo. Roho yako tu unaifungua, unaiweka wazi. Mwambie Mungu, pasipo wewe siwezi kufanya jambo lolote, nipiganie tu. Haijalishi umepitia shida ni nyingi, kuna ngumu zaidi, kila mtu ana changamoto zake. Kama vile mimi nilivyopitia yangu, kuna mwingine ni hivyo na zaidi ya hivyo, lakini usikate tamaa. Bora ujikubali na ufungue moyo wako, mkaribishe Mungu na Mungu ataonekana.
Amen.
Pale umeshindwa tu kabisa.
Kwa hivyo hata umetubu sasa. Ile lawama ulikuwa umemwekea Mungu umetoa.
Sina kabisa, nilimtolea shukurani mzuri kabisa kabisa, ambayo hata sijawahi kuitoa kabisa.
Amen. Amen.
Manake alikuwa amenitoa mahali pagumu kabisa.
Amen.
Nilimshukuru kabisa, sina lawama na yeye, amenitendea
Wow, nimeshukuru dada Priscilla. Unaona nimecheka sana kwa sababu yani umeongea kweli, huyu Mungu uliongea naye kama rafiki tu.
kabisa.
Ameketi pale, watu wananiambia kwamba anaweka kiti pale, anaanza kumzungumzia Mungu, anamuuliza mbona unaniacha nateseka? Anamuona kabisa huyu ni rafiki wa kweli.
Mimi niliongea tu, sikutaka kujua naongea na mtu simuoni.
Nilikuwa nazungumza, yani nahisi uchungu sana, naongea tu kama ambaye tunajibizana. Sasa yale majibu ndio nilikuwa sijui najibiwaje. Lakini mimi kuongea nilikuwa naongea yangu yote tu.
Alikujibu kwa kukuponya.
Lakini alinijibu, manake amenifuta machozi.
Amen. Amen.
Sina machozi. Yale makovu ya moyo wangu ameyafuta. Sihisi uchungu tena kwa roho. Niko tu vizuri kabisa, sisikii maumivu kabisa.
Amen.
Natembea pale mahali napenda na mguu, na nikirudi hata nilikuwa na ile hofu, nimetembea ka distance, huenda hii miguu ikaanza tena kuniuma. Hata sisikii kitu.
Amen.
Miguu imekuwa mepesi kabisa kama karatasi. Mimi naenda tu pale mahali nataka, sisikii chochote.
Amen.
Na roho pia imetulia, haininyongi. Mzima kabisa.
Mungu ni mwema na akubariki sana.
Amina.
Asante.
Amen.
Na basi mtazamaji, nashukuru Mungu. Najua ninaweza kuendelea na kipindi hata masaa 3, sababu huyu dada Priscilla anasema mambo ya kwanza ni ya kuhuzunisha, lakini pia ni ya kuchekesha na kufurahia, sababu yeye amemuona Mungu kweli. Anasema hakuwa anasikia majibu yake sababu alikuwa kwa uchungu mwingi, lakini alijibiwa kwa kupona. Na hilo ndio lilikuwa lengo lake kuu la kumwomba Mungu. Naamini Mungu amemponya hata moyo wake, na ameahidi kwamba hatamwacha huyo Mungu. Sasa sijui unapitia nini wewe. Naomba Mungu akusaidie, usiwe na uchungu wa kumkataa, bali umrudie. Amesema kwamba usifunge moyo wako, sababu ni kama kitabu, ukifunga hakiandikiki. Fungueni moyo wako, Mungu akuponye. Akuponye moyo wako kwanza, alafu akuponye mwili wako. Ya basi sina budi kumaliza kipindi cha siku ya leo. Nataka niende kuogelea leo, nimeambiwa maji yanakaribia na Sami ameniambia nisirudi na swimming costume bila kuigusa. Basi utulie hapo hapo, vipindi vingine vya Hope Channel vingali ni vingi, vipindi vya Adventist World Radio 91.6 pia ni vingi. Mimi nimalize maji, tuonane hiyo siku nyingine, na mpaka wakati huo Mungu akubariki. Dada Priscilla, Mungu akubariki sana tena sana, umenifurahisha.
Amen. Amen. Amina.
Na sasa madawa yako, shuhuda zako za kuponywa basi.
Sasa hivi ndio naenda kuchoma kweli sasa.
Na basi mtazamaji wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya, kipindi cha Storyline. Hii ni awamu ya pili ya kipindi, na mimi ndiyo yule wako Catherine Nyameino Ontita, na mgeni wangu ni mama hapa. Ananiambia ni mama, lakini nikimwangalia mimi naona ni msichana, lakini nimekubali Priscilla Mwikamba, watoto wakubwa wazima sasa, na Mungu amemuonekania. Unajua kuna wakati unaimba wimbo na huna habari kuna ukweli kwa huo wimbo. Dada Priscilla anasema aligonjeka miaka mingi akiwa msichana, kaolewa, kagonjeka asma. Sasa juzi tu mwaka wa 2024 alikuwa mgonjwa wa kupindukia, hata akamzungumzia Mungu, akamwambia kwanza anataka kuishi, lakini mara ya pili akasema basi kama nikifa Mungu ni sawa. Basi huo ulikuwa ni uchungu. Dada Priscilla, karibu. Sasa hapa chini ninaona umejaza maboksi na machupa.
Asante.
Ananiambia kwamba haya ni baadhi ya madawa ambayo ulitumia.
Ndio.
Sasa ulikuwa unaitumia ya kufanya nini? Sasa ni kifua, ni damu, ni nini hasa?
Haya madawa nilikuwa nayatumia ya mifupa, acid, nyingine za kuongeza damu.
Walikuambia damu ilienda wapi?
Hawakuniambia damu ilienda wapi, lakini walikuwa wanasema tayari damu yako iko chini. Imepungua. Ndio imechangia hayo magonjwa hayo, kama hayo magonjwa kuumwa na mifupa. Sasa hiyo ndio ilikuwa sababu kupoteza damu.
Kwa hivyo hawakuongeza damu, lakini walikupatia madawa ya kuongeza damu. Na ulipokuwa unayakunywa unasikiaje mwili wako?
Sikusikia chochote. Nilikunywa hizo dawa za kuongeza damu na sikusikia damu imeongezeka kwa sababu nilikuwa nakunywa na huku naumwa. Sasa mimi nahisi tu maumivu. Damu iko tu pale pale, haiongezeki kwa sababu appetite ya kula pia hakuna. Sasa naambiwa nikule vyakula mboga, lakini nashindwa, sina appetite, nitakulaje? Namwambia daktari, mimi sikatai kukula, lakini by the time nimechukua tu tonge nimeingiza kwa kinywa hivi, naona tu inatoka maji tu yenyewe. Ile kumeza nashindwa. Nikijaribu kumeza nahisi kutapika. Sasa mimi nakunywa tu maziwa. Nikisikia roho inaninyonga, kwa sababu roho ilikuwa inaninyonga sana, nakunywa maziwa. Hivyo tu. Basi.
Lakini kuna wakati, hasa wakati wa 2024 ukiwa mgonjwa, ulimlaumu Mungu, ulishangaa. Umeniambia kwamba ulipoomba, uliomba kwamba Mungu usikubali nife saa hii, sababu kuna watu ambao hata wakufahamu na wameishi mpaka miaka 100 na. Lakini ulisikia kama Mungu alikuwa anakukosea? Yaani unajua kuna pahali unajiuliza, kwani nimemfanyia Mungu? Natoa zaka, toa sadaka, naenda kanisa, na wengine hapa hata wamfahamu na wanaishi. Kuna wakati ulisikia hivyo?
Nilihisi kwa sababu ilikuwa ni wakati wangu mgumu, nilikuwa na hayo maswali. Kwanza nilikuwa nasema naonanga watu hata hawajui Mungu na wako very healthy, hawaugui. Asubuhi wakilala wakiamuka kwa issue zao kabisa. Sasa nikamwambia Mungu, inakuwaje mimi nakutumikia na kuabudu na mimi ndio kuteseka kupita kiasi? Na nikiangalia hata majirani zangu hapa mtaani hawakuwatambui na ni wazima, wako wa buheri wa afya, wanafanya shughuli zao kama kawaida. Wengine hata nikiwaangalia life yao na yangu hata ingiliani hata kidogo. Niko vizuri na kwangu chakula iko tu ya kutosha kabisa, lakini sasa sikuli, maanake mimi ni mgonjwa. Na mwenzangu hata yakula chakula ambayo hata si mzuri, lakini ako na afya nzuri. Kwani Mungu, nilikuwa nimeingia kanisani niteseke tena? Nikaanza kukumbuka kuna mwaka niliacha hii kanisa mwaka mzima, nikarudi tena.
Ni nini kilikufanya ukaacha?
Maajabu tena, maswaibu ni yale yale yamerudi tena. Sasa hivi nirudi tena kuacha hii kanisa ama nifanye nini jamani?
Lakini kwa nini ulikuwa umeacha kwa huo mwaka mzima?
Huo mwaka pia nilikuwa mgonjwa.
Aha.
Nilikuwa mgonjwa, daktari akaniambia niko na TB. Nilikuwa mgonjwa sana, kohoa mbaya, kohozi akipiga hii kifua inalia kabisa, gu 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 gu. Akaniambia niko na TB. Nikaenda nikapimwa hiyo TB, haikupatikana. Nikapigwa picha kifua, haikupatikana ugonjwa wote. Na daktari hiyo siku alisifu hiyo kifua kabisa, sema hii kifua hata sijawahi piga picha kifua itoke clear kama hii.
Na alikuwa tayari amekuambia una TB.
Sasa nilikuwa nishaambiwa niko na TB. Haya, hiyo mawimbi hiyo ikapita. Ndio sasa ni hapo wakati huo sasa ndio nilipo, wakati wa hizo picha kumaliza kupigwa ndio nikarudi nyuma sasa. Nikasema siendi.
Uliamka tu siku moja ukasema siendi.
Siendi hiyo kanisa. Tena sitaki kuona watu kila siku mnakuja mkinifuatilia. Mimi nilikuja huko mwenyewe. Na walikuwa wameanza safari, Sabato ikifika wanakuja wakitoka kanisani. Dada vipi? Na nilikasirika. Nilisema mimi sitakuja, ule wakati nikitaka nitakuja mwenyewe. Nyinyi endeni mtulie. Kamaliza mwaka wangu mzima kabisa.
Biblia husomi.
Sifanyi kitu chochote, mimi tu niko shughuli zangu. Lakini nashukuru tena Sabato ikifika nilikuwa sifanyi kazi. Siendi kanisani, lakini Sabato ikifika natulia. Sifanyi kazi yoyote. Mpaka jioni ndio nafanya kazi yangu.
Sasa nikaja nikasema daktari amenipima hakuniona ugonjwa, nimeambiwa niko na TB na sina TB. Kifua imepigwa picha, kifua haina ugonjwa. Ni kwa nini inauma? Kwa nini inauma? Sasa nikawa niko na hayo maswali. Lakini tena nikasema afadhali nirudi kanisani. Hii kuketi huku nje. Huku nje kuna mambo mengi nilikuwa nafanya, nashukuru Mungu niliposema leo naokoka. Nilipobatizwa tu, hata hakuna mtu aliniambia wacha. Niliviacha mwenyewe. Mpaka leo sijawahi rudia. Mungu, hiyo si ni sehemu moja nilikuwa nimepiga hatua. Mbone haya majaribu yamekuwa makali kwangu? Nikarudi kanisani. Sasa ndipo niliporudi sasa. Sikuwahi kurudi nyuma tena mpaka leo. Huko katikati kunapita mawimbi tu. Napita mawimbi makali makali, lakini nakimuita Mungu anakuja. Lakini hii ya mwaka jana ilinijazia nyumba madawa tele. Tele kabisa. Sasa hiyo nayo pia nikaenda, sikusema nilikuwa nataka kurudi nyuma niache Mungu, lakini nilikuwa na maswali. Namwambia Mungu, mimi siko tayari. Hii safari sijaikubali. Naona nadhulumika. Kwa nini? Ning'ang'ane tu na watoto. Nilikataa sana. Nikaenda na hiyo kukataa, tena nyingine ikakuja. Kwa sababu
Lakini sasa ulipokuwa unaumwa, ulikuwa unaenda kanisa tu?
Nilikuwa naenda, nilikuja kushindwa kuenda wiki mbili tu. Wiki mbili peke yake ndo nilienda nikasema kuanzia sasa Natulia tu, mimi napeleka tu besikili.
Na ukienda unanyamazia.
Nasikiza tu. Lakini nikashindwa, naona nateseka. Nataka nilale tu nijinyoroshe. Naona nateseka. Nikamwambia mimi kuanzia sasa nahisi kuwa nimeshindwa, sitaweza kuabudu. Hasa wakawa wanakuja tu, pastor anakuja, washiriki wanakuja, wanakuja wakiomba tu pale nyumbani. Wiki mbili nilishindwa kabisa kabisa. Kabisa. Ya tatu nikachukua hatua, nikasema wacha nijaribu niende huko kanisa. Naombewa, lakini pia kuabudu ni muhimu, niende nikasikize. Haya, nikajikokote. Yaani nilikuwa mgonjwa, lakini ile kulala flat nilikataa kabisa. Sitaki. Sitaki, natoka tu nikienda nikiombewa tu. Ukiniona natembea ni mwili tu umeisha. Lakini natembea, silali flat, lakini nashinda kulia na kesha kulia, nikashindwa na zile kazi za nyumbani. Nikashindwa, nikamwambia mzee, nimeshindwa kufanya majukumu ya nyumbani. Siwezi kazi yoyote. Tafuta njia yoyote yenye tutapata mtu aweze kutusaidia kufanya kazi za nyumbani. Hapo ni mwezi wa 11, sasa shule zimefungwa. Nikachukua mtoto kutoka nyumbani, akaja akanisaidia. Nilifikia nikashindwa, sina nguvu tena. Lakini sikulala fulani na sikulazwa. Nilikataa kabisa. Nilisema mimi nikitibiwa nataka nitibiwe nirudi nyumbani na hizo madawa, sitaki kulazwa. Sitaki kabisa. Basi mimi ni hospitali nyumbani, hospitali nyumbani, lakini nikaja nikasema dawa nimechoka, mdomo umekuwa hauna hamu, hauna ladha ya kukula chakula, ni uchungu. Juu na meza mkono mzima, asubuhi, mchana, jioni, usiku, lakini hamna kitu chochote.
Sasa hivyo uliacha madawa hata kabla hujapona?
Zingine niliziacha ziko hapo ambazo niliacha kabla sijapona. Si nilichoka. Nilichoka miezi mitatu, nimeingia wanne, hata wanne nilibakisha tu kidogo. Na meza na sisikia afue, nilichoka.
Okay.
Nilichoka. Na shindano nadungwa, tembe na meza.
Okay.
Shindano, tembe.
Damu inatolewa.
Damu hakuna. Nilichoka nikaacha.
Ukasema liwe liwalo. Mungu ataniponya.
Nikamwambia tu mzee wangu vizuri. Sasa mzee akafikia mahali akavunjika moyo. Akaniambia, hapana. Hata mimi nashindwa. Mbona nang'ang'ana venye nang'ang'ana na hata husikii nafuu, mimi roho yangu imekataa. Nataka kutafuta njia nyingine. Nikamuuliza, ile njia ambayo nataka kutafuta nyingine ni gani? Maanake wewe najua si mcha Mungu. Na hospitali ndio huko tumeenda, hata wewe mwenyewe umeshindwa. Ile njia nyingine ambayo ulikuwa unataka kutafuta, mimi sitakubali. Unaumia sana na kila ukipimwa huonekani ugonjwa. Sasa mimi nikufanyeje? Nikamwambia tulia. Si mimi ndio naugua. Ewe tulia tu. Si wewe umeshindwa. Basi tumwachie Mungu. Wewe kubali matokeo. Chochote chenye kitatokea kubali. Umesikia? Sasa kwa sababu ni mlevi, anatoka anaenda na kunywa tembo. Akirudi anakuja anaongea anashikitika, anaongea nashikitika. Kamwambia kubali matokeo. Chochote tu.
Mimi najikabidhi kwa Mungu. Sasa mimi sijui Mungu ataamua lipi. Mimi mwenyewe pia na mimi nimechoka. Sasa na mimi pia nitakubali matokeo, lakini nitakubali kwa uchungu. Mimi sijaridhika. Sijaridhika, mimi sitaki kukufa saa hii. Mimi naongea tu, sitaki kukufa saa hii. Mbone najifananisha, mbone wazee wako ambao hawamchi Mungu, wao wako tu. Lakini mimi hapana. Narudi tena, lakini Mungu, kama hii ni safari na kuomba Yesu atakapopasua mawingu asiniache. Asiniache kabisa. Anifute tu hayo machozi, makovu yote, hilo tu ndio ombi langu. Basi na hivyo ndio nikawa nimemaliza, sikuomba tena mpaka ule wakati nilipokuwa sasa nasikia maumivu yamenihisi. Karudia sala zangu za kawaida mpaka leo.
Yaani ulifika pahali ukaenda kimya.
Siombi. Siombi, lakini naombewa.
Aha.
Mimi mwenyewe sijiombei. Nimeshindwa, lakini naombewa. Hakukosi watu kuja. Kama si washiriki ni pasta, ni lazima. Na kama hawatakuja mimi natoka.
Tunaenda kuwatafuta.
Nawafuata. Nawafuata. Niombeeni tu, niombeeni tu. Bado machungu ni makali. Dawa zimenishinda, simezi. Niombeeni tu. Lakini mwenyewe siombi. Asubuhi, mchana, jioni mimi nalala tu nikisikiza maumivu, siombi tena. Nimeacha kabisa.
Ulisoma hata Biblia wakati huo?
Sikusoma. Sikusoma kabisa. Sikusoma.
Hata fungu kuna lile liliingia kwa.
Hata moja halikuja.
Alikuja, yalipotea kabisa.
Zilipotea zote. Halikuja kabisa.
Aha.
Halikuja.
Ulikuwa kwa uchungu.
Ni tu pasta kama amekuja akiomba toe kifungu asome basi. Lakini mimi sikukumbuka Biblia, sikukumbuka hata kujiombea, nilikuja nikashindwa. Siombi tu, msukumo wangu mimi ni kuombewa. Ni kuombewa. Sasa nikiombewa nasikiza maombi tu afanye kazi. Nasikiza tu anything can happen. Either nipone, hiyo tu ndio ilikuwa mawili yake moja lazima lifanyike.
Lakini uliamini.
Lakini nikasema urongo. Mimi nilitolewa mbali. Nilitolewa mbali sana.
Na sasa kwa wakati huo yenyewe unaweza kuwa unamshuku Mungu. Unasema sasa yenyewe huyu Mungu na namwamini na hivyo hivyo ndio Ayubu alifanyiwa, lakini alikaa pale ndani tu. Wewe hukufikiria hiyo njia nyingine mzee alikuwa anasema?
Sikufikiria kabisa hata leo. Sikufikiria. Na kitu ilinisukuma nisifikirie hiyo njia ya mzee, nilikuwa huko. Tayari nilikuwa kule kwenye alikuwa anataka kunipeleka, tulikuwa na yeye. Yeye ni shahidi kabisa. Hiyo siku tulishinda kwa muganga, tukashinda na nilitoka hali mbaya ajabu. Hata kutoka katoka moja kwa moja hospitali. Kutoka kwa muganga kuingia hospitali. Tulikuwa tu na yeye.
Hivyo haikukusaidia?
Haikunisaidia. Sasa ndio nikasema kule mahali umelenga na kujua ni huko huko kwenye tulikuwa. Sasa kitu yoyote yenye inashindanga mwanadamu tunaiachilia, tunaipeleka kwa Mungu. Tumeng'ang'ana uwezo wetu, tumeshindwa. Sasa venye tumeshindwa, tumpe Mungu nafasi. Na kumpa Mungu nafasi ni kukubali matokeo. Usiwe na ile lazima guarantee lazima upone. Hapana. Sisi ni wanadamu, kufa tutakufa. Kuna safari za kuenda na kuna mapigo yanakuja ya kukupeleka kwa hatua nyingine, lakini huwezi jua. Huwezi pelekwa kiwango kingine kabla hujapitia mateso. Ni lazima ufinywe kabisa. Pengine pale ukitoka kuna hatua ama kuna jambo fulani lolote ungeweza kulifanya. Lakini sasa paka upitie mateso. Huwezi jua. Ukitoka pale ndio utaelewa, he, Mungu hapa alinipiga kwa sababu ya hii na hii. Sasa unapata kuelewa. Ukifufuka hapo unapata kuelewa, pale ilifanyika hivyo, ilikuwa malengo na makusudi nifanyike hivi. Kwanza nashukuru mwaka jana nimeteseka sana, kuingia tu Januari kwangu kulikuwa na mibaraka mikubwa ajabu ambayo sikuwa nimetarajia. Hivi venye naongea tu hivi kuna mabadiliko makubwa sana ambayo sikuwa natarajia. Na hiyo mzee wangu alisema ni surprise, juu ungekufa singefanya hivi. Sasa si unaona kuteseka kwangu tena upande mwingine kumetoa kufarijiwa.
Sasa yale maumivu yalienda kivipi? Pole pole ama uliamka siku moja hivi?
Maumivu ilienda tayari tu, ilianza kuteremuka, si ni mifupa ilikuwa inanikula, ikagandia huku chini huko kwa nyayo huku kwa wayo huku.
Aha.
Sasa kule kwa wayo kule Nilimaliza wiki 2 mzima. Huku kwengine kote kumenyamaza, asidi imenyamaza, mifupa mingine yote imetulia, kwa sababu hili bega pia hapa ndani ilikuwa inaniuma sana. Ndani ya bega na kuanzia hapa huku kwa kiuno kuteremka chini. Sasa kule kwa wayo kule zikabaki huko. Sasa pasta akikuja namwambia maumivu imeshuka, lakini imebaki kwa wayo. Wayo zinaniuma sana. Wayo zikaniuma wiki 2. Hizo wiki 2 hizo zilipoisha hizo wiki 2, shtukia sasa kila mahali kumetulia.
Kwa hivyo ulianza kuwa na matumaini ulipoona sasa bega limepona, huku kumepona,
Mifupa. Nilianza kuwa sasa inaenda step by step. Imeanza hapa, ilitoka hapa ikaingia hapa. Huku kumenyamaza.
lakini ulianza kuomba wakati huu ama
Nilianza. Si nimepata matumaini.
ama bado?
Wajua kadri maumivu inapunguza ndio unapata nguvu. Sasa maumivu yalikuwa yameanza kupungua makali. Sasa namuita Mungu pia mimi. Niko na hiyo nafasi ya kumuita Mungu, kutoa shukurani kwa ile hatua naendelea kupiga.
Ukarudi kanisani.
Nikarudi kanisani tena, nilirudi haraka sana. Wiki 2 tu ndizo nilishindwa kabisa.
Aha. Aha.
Lakini baada ya hizo wiki 2 nikarudi, mpaka leo sijawahi kosa.
Mm.
Hii Disemba nimepiga yote na hii Januari mpaka sasa sijawahi kosa kanisa, kwa sababu maumivu yote yameisha.
Amen. Mm.
Chakula sasa nakula vizuri ile ambayo napenda.
Mm.
Kabisa. Mishipa, si unaona mishipa, hakuna mishipa sasa hivi. Ungekuwa umeziona zote, ni kama nilikuwa nimekufa. Sasa nyama zimetoka, sasa zimebaki zile mifupa.
Ehe.
Hizi mishipa zote zilikuwa unaziona zimekirosi kirosi huku kote.
Mm.
Mishipa hii ya hapa ya magoti hii ilikuwa baki kidogo tu, hii ngozi ikitoka hivi nione hii mifupa hii. Hii ngozi ingetoka tu. Mpaka msichana wangu anagonga tu. Anaambia mama, wewe unaelekea wapi lakini? Huna damu. Niende mtu wa kwanza kabisa kuniambia sina damu. Alikuwa akigonga hii mifupa hii, inalia kabisa ngo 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 ngo. Imechomoka kabisa, imezibwa tu na hii ngozi.
Mm.
Kabisa.
Sasa huyu Mungu ni nani kwako huyu?
Huyu Mungu huku kwangu nitasema ni mkubwa kabisa, ni mkubwa, ananipigania, amenipigania tena kutoka kitambo hadi kufikia sasa. Nilikuwa nimekata tamaa, akanitoa kwa kukosa matumaini mpaka akaniingiza kwa kupata matumaini.
Mm.
Kwa hivyo mimi nasema Mungu ni mkubwa, amenitendea kabisa.
Mm.
Kama kutoka tarehe 17 mpaka wa leo sijameza dawa.
Mm.
Kwangu ni hatua nyingine kubwa sana. Si kawaida, sijazoea. Kwanza before hiyo nilikuwa mgonjwa wa kichwa. Hakuna venye nilikuwa nakosa kumeza dawa inaitwa mara moja kila siku.
Mm.
Ni lazima kichwa tu, kuuma tu, kichwa tu, ni lazima nimeze. Sasa hivi hiyo kichwa naelekea miezi 2 sijauma na kichwa, sijameza hiyo dawa, kichwa imetulia, hiyo asidi imetulia, hiyo mifupa imetulia.
Mm.
Sasa hii nakula vizuri kabisa, nikihisi njaa nakula tu chakula ile ambayo nimependa, napika nakula, nahisi nimeshiba kabisa.
Mm.
Sasa nitasema Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu.
Mm.
Lakini mpaka ufike mwisho ndio urudi tena. Utaenda kule kwa ukuta.
Ulijitegemea kiasi eh?
Utaenda kule kwa ukuta, utagonga huko, utarudi tena.
Eh. Eh.
Kwa hivyo si ati wewe ukiwa mcha Mungu hutaugua, utateseka sana.
Mhm.
Usiseme mimi naabudu sitawahi ugua. Utaugua ukiwa unaabudu, utaugua ukiwa huabudu.
Mm.
Hiyo ni lazima tujue hivyo kabisa.
Mhm. Mm.
Lakini sasa kimbilio letu sisi wacha Mungu, tukiugua zile shida, ile mizigo ile, tuikabidhi kwa Mungu.
Mm. Amen.
Maana tukijaribu kung'ang'ana wenyewe tunashindwa tu. Tena haraka sana. Lakini pale tunapohisi kushindwa, sasa hapo ndo tunajiachilia. Ukijiachilia tu kusema Mungu nimeshindwa, hivyo ndo anapenda. Hapo hapo ndipo atakapoonekana.
Lazima ukubali kwamba wewe mwenyewe huna nguvu ya kujisaidia.
Lazima ukubali.
Eh.
Ujue tu kabisa katika mambo yote ambayo yananikumba ama natakikana ni pasipo Mungu hakuwezekani jambo.
Mm.
Lazima ujikubali
Kwa hivyo sasa unamtegemea kabisa.
kabisa kabisa.
Ukisikia kichwa, magoti. Mwambie Mungu sasa, si tuliagana siku ile nisikufe kabla.
Bas, siendi haraka. Mimi sitaki kwenda sahi. Nimekataa.
Amen.
Manake hata mamangu mwenyewe alisema, basi Mungu Kuliko uchukue huyu mtoto, nichukue mimi. Kwa sababu mimi niko hapa kwa ajili ya huyu mtoto wangu. Kama utamchukua huyu hapa umenifanya nikae na nani? Afadhali unichukue mimi, mimi nimekuwa mtu mzima, yeye hata bado ana watoto, bado hawajapata makazi, wanaendelea kusoma. Hii ni familia changa ambayo wako nayo. Sasa hata ukisema unamchukua huyu, hata mimi nimekosa mahali pa kukaa. Sasa afadhali huyu mwanaume watu atarudi kwao huko. Nyumba zitauzwa.
Huko Taita.
Mimi nitaenda wapi? Na mimi sasa hapo namwambia Mungu, hata umenipatia mlemavu hapa nikae na yeye, unataka niende tena mimi? Hapana, mimi hapana. Sitaki kabisa. Yani nilikuwa nasikia uchungu, hiyo kitu ilikuwa inanifanya nalia. Yani naangalia mama namhurumia, najaribu kufikiria huyu mama ataishi na nani nikifa sai?
Huwezi kumpikia.
Nani ataishi na mamangu mwenye wameridhika na mahali pale anaishi? Nikufe tu sasa, nani ataishi naye? Narudi tena naangalia watoto wangu, machozi yanamwagika. Mimi watoto wangu tu venye wananipenda hivyo basi nimeng'ang'ana kuwafundisha, Mungu hata baki kidogo tu anitumanie pesa. Unataka niende saa hii? Mi sitaki.
Ulikataa. Na Mungu alisikia ombi lako
Niongezee tu. Niongezee tu siku. Niongeze tu.
na amekuongeza.
Haya.
Lakini sasa dada Priscilla, kuna wale pia, kuna mwingine mwenzako pahali sehemu fulani ya ulimwengu huu amemalizana hata na Mungu, akasema mimi ni hivyo, huyu Mungu hanipendi, hanijali, hanishughulikii, ndio mbona ni mimi napitia.
Aliniongeza, nashukuru.
Sasa basi mpe tumaini.
Mpendwa yoyote pale anaponisikiliza, tumaini la wokovu ni kwa Mungu. Haijalishi wapitia hali gani. Kila mtu ana changamoto zake kwa huu ulimwengu. Pengine shida yangu hata inaweza kuwa kidogo kwako, mwingine akawa kuna shida kubwa hata kuniliko. Hakuna shida kubwa kwa Mungu. Tukijiachilia tu, ni ile tumkaribishe Mungu ndani ya mioyo yetu. Tukifungua tu mioyo tu hivi, tuifanye kama kitabu. Tukiifungua Mungu anaonekana. Lakini tukiifunga, kile kitabu kinakuwa kimefungwa, hakiandikiki. Kifungue tu kiwe wazi, ambapo kitabu cha mwanadamu ni moyo. Roho yako tu unaifungua, unaiweka wazi. Mwambie Mungu, pasipo wewe siwezi kufanya jambo lolote, nipiganie tu. Haijalishi umepitia shida ni nyingi, kuna ngumu zaidi, kila mtu ana changamoto zake. Kama vile mimi nilivyopitia yangu, kuna mwingine ni hivyo na zaidi ya hivyo, lakini usikate tamaa. Bora ujikubali na ufungue moyo wako, mkaribishe Mungu na Mungu ataonekana.
Amen.
Pale umeshindwa tu kabisa.
Kwa hivyo hata umetubu sasa. Ile lawama ulikuwa umemwekea Mungu
Sina kabisa, nilimtolea shukurani mzuri kabisa.
Amen.
Kabisa, ambayo hata sijawahi kuitoa kabisa.
Amen.
Manake alikuwa amenitoa mahali pagumu kabisa.
Amen.
Nilimshukuru kabisa.
Wow, nimeshukuru Dada Priscilla.
Sina lawama na yeye. Amenitendea
Unaona nimecheka sana kwa sababu yani umeongea kweli, huyu Mungu uliongea naye kama rafiki tu.
kabisa.
Ameketi pale, watu wananiambia kwamba anaweka kiti pale, anaanza kumzungumzia Mungu, anamuuliza mbona unaniacha nateseka? Anamuona kabisa huyu ni rafiki wa kweli.
Mimi niliongea tu. Sikutaka kujua naongea na mtu simuoni. Nilikuwa nazungumza, yani nahisi uchungu sana, naongea tu kama ambaye tunajibizana. Sasa yale majibu ndio nilikuwa sijui najibiwaje. Lakini mimi kuongea nilikuwa naongea yangu yote tu.
Alikujibu kwa kukuponya.
Lakini alinijibu, manake amenifuta machozi.
Amen. Amen.
Sina machozi. Yale makovu ya moyo wangu ameyafuta. Sihisi uchungu tena kwa roho. Niko tu vizuri kabisa, sisikii maumivu kabisa.
Amen.
Natembea pale mahali napenda na mguu, na nikirudi hata nilikuwa na ile hofu, nimetembea ka distance, huenda hii miguu ikaanza tena kuniuma. Hata sisikii kitu.
Amen.
Miguu imekuwa mepesi kabisa kama karatasi. Mimi naenda tu pale mahali nataka, sisikii chochote.
Amen.
Na roho pia imetulia, haininyongi. Mzima kabisa.
Mungu ni mwema na akubariki sana.
Amina.
Asante.
Amen.
Na basi mtazamaji, nashukuru Mungu. Najua ninaweza kuendelea na kipindi hata masaa 3, sababu huyu dada Priscilla anasema mambo ya kwanza ni ya kuhuzunisha, lakini pia ni ya kuchekesha na kufurahia, sababu yeye amemuona Mungu kweli. Anasema hakuwa anasikia majibu yake, Sababu alikuwa kwa uchungu mwingi, lakini alijibiwa kwa kupona. Na hilo ndio lilikuwa lengo lake kuu la kumwomba Mungu. Naamini Mungu amemponya hata moyo wake. Na ameahidi kwamba hatamwacha huyo Mungu. Sasa sijui unapitia nini wewe. Naomba Mungu akusaidie, usiwe na uchungu wa kumkataa, bali umrudie. Amesema kwamba usifunge moyo wako, sababu ni kama kitabu, ukifunga hakiandikiki. Fungueni moyo wako, Mungu akuponye. Akuponye moyo wako kwanza, alafu akuponye mwili wako. Ya basi sina budi kumaliza kipindi cha siku ya leo. Nataka niende kuogelea leo, nimeambiwa maji yanakaribia. Na Sami ameniambia nisirudi na swimming costume bila kuigusa. Basi utulie hapo hapo, vipindi vingine vya Hope Channel vingali ni vingi, vipindi vya Adventist World Radio 91.6 pia ni vingi. Mimi nimalize maji, tuonane hiyo siku nyingine, na mpaka wakati huo Mungu akubariki. Dada Priscilla, Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Tena sana.
Amina.
Umenifurahisha. Na sasa madawa yako, shuhuda zako za kuponywa basi.
Sasa hivi ndio naenda kuchoma kweli sasa.